Katika video hii nakuletea orodha ya mastaa wa kike ambao wanavutia kimapenzi, yani wana zile body fulani hivi ambazo zinavutia kwa kumtazama. Ukimtazama tu basi unakuwa unavutiwa naye, hasa kufanya mapenzi ya hebwana. Katika listi hii niko na warembo watatu ambao wanakimbiza katika game ya muziki wa industry ya Bongo Flava. Ya ntaza namba 3 kwenda namba 1. Ya namba 1 inakwenda kwa Yami. Ya Yami bwana, huyu ni mrembo ambaye anapatikana katika lebo ya The African Princess ambayo inamilikiwa na Nandy. Yami bwana ni miongoni mwa mademu ambao wanavutia, hasa hususan picha zake akiposti, ana zile picha zake fulani hivi. One time moja unakuta anaonyesha kitovu, si unajua, na kwa sisi wanaume mara nyingi tukionaga tumbo la mwanamke huwa tunapagawa sana. Ya he bwana, vile vile Yami akiwa anaposti picha zake mara nyingi hupendelea sana kuvaa shanga. Ya shanga sote tunafahamu kwamba mwanaume akiona shanga basi anakuwa anavutiwa sana na anatamani kufanya mapenzi. Ya huyo ni Yami. Nafasi ya pili inakwenda kwa Fina. Ya Fina bwana ni miongoni mwa warembo ambao wamekimbiza sana na ngoma yake moja ambayo inaitwa Nipe Nyonyo Nipe Titi, kama sikosei hiyo ngoma inaitwa hivyo. Sarafina bwana ni miongoni mwa wanawake wazuri, black woman, yani wanawaita melanini. Ya kwa wale ambao wanapiga picha nafikiri wanafahamu wanawaita melanini, wanawake fulani hivi wana weusi fulani hivi ambao ni very very beauty, lakini pia ana shape fulani hivi na nadhani anafanya mazoezi kwa sababu figa yake ipo kama mtungi hivi. Ana shape fulani hivi ambayo mwanaume yoyote akimtazama lazima atamani kufanya naye mapenzi. Ya hebwana, tunakwenda kuangalia namba 1. Kabla tujakwenda kumjua namba 1 ni nani, basi nakusihi uweze kuingia Instagram, naomba unifollow mimi hapa msanuaji wako wa nguvu, naitwa Tino la Diva. Ukinifollow unakuwa unatisha sana. Ya nafasi ya kwanza inakwenda kwa Zuchu chu chu chu. Ya inakwenda kwa Zuhura. Ya Zuchu bana ni mwanamke fulani hivi ambaye amekaa very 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 sexy, kwa sababu ni mwanamke fulani wa Kiswahili, ana muonekano wa Kiswahili, na sote tunafahamu kwamba wanaume wengi sana wanapenda wanawake ambao wana mikato fulani hivi ya Kiswahili, kwa sababu mwanamke mwenye mikato ya Kiswahili ana uwezo wa kufanya chochote linapokuja swala la kufanya mapenzi. Hivyo basi wanaume wengi tunavutiwa na wanawake ambao wamekaa kiuswazi, yani wanawake fulani hivi, yani ambao wamecharuka, wanawake fulani hivi mcharuko, yani si unajua hata ukiingia naye kitandani michezo inakuwa mingi. Ya ndio maana nakwambia kwamba Zuchu ni miongoni mwa mastaa ambao wanavutia sana kimapenzi, na katika listi hii Zuchu mimi nimempa namba 1. Ya kwa sababu nikimtazama Zuchu ana kile kipindi chake fulani hivi akivaa kile puani kile, nikiangalia tumbo la Zuchu liko so sexy, nikiangalia kamwili kake ana kashepo fulani hivi, yani kashepo fulani hivi kadogodogo, unaweza ukakabeba ukakanyanyua ukakabinua hivi ukakafanya vile the way ambavyo wewe unataka. Na kwa sababu Zuchu amekaa Kiswahili na nafikiri hata chumbani yuko very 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 hot. Ya hebwana, kwa sasa mimi na sign out. Ulikuwa na mimi msanuaji wako wa nguvu naitwa Tino la Diva, na kusi uweze kusubscribe hapo chini, lakini pia unaweza kutufollow kupitia Facebook page yetu kama Memorata TV, unakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena.